Wiki iliyoisha tumeripoti tukio la Uingereza kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea pale UK.
Where the police need to know they have our full support, taking the strongest possible action, making sure that these criminals face the full force of the law.
Na tukasema kwamba ubalozi wa Tanzania umeweza kutoa ripoti kuhusiana na angalizo au tahadhari kwa Watanzania ambao wanaishi nchini Uingereza. Sasa leo na tunazungumza na moja kati ya mchambuzi wetu kutoka Arusha, Sadiki, akifafanua mzozo na shida ambayo inaendelea pale Uingereza, hasa tatizo kubwa ni nini mpaka maandamano haya yanajitokeza. Pengine tusikie mambo mengi kutoka kwa Sadiki, atatuelezea kwa undani kidogo kuhusiana na hili.
Kwa hiyo bwana, nashukuru ndugu mtangazaji wa Come TV Tanzania. Wiki iliyopita hasa mwisho wa mwezi wa saba kumekuwa na changamoto kubwa pale nchini Uingereza. Kumekuwa na maandamano, kumekuwa na ghasia, kumekuwa na fujo nyingi ambazo zimekuwa zikitokea katika mitaa ya miji mbalimbali katika nchi hiyo ya Uingereza, katika mji kama London, mji kama Southport, mji kama Newcastle, mji kama Southport. Kumekuwa na vurugu nyingi ambazo zimeambatanishwa na chuki za rangi, za chuki za kibaguzi ambazo zimekuwa zikiendelea katika nchi hiyo ya Uingereza. Kumekuwa na naam.
Sasa labda pengine tungependa kufahamu hasa kiini chenyewe cha tatizo pale kubwa ni nini? Ni ndio hiyo ubaguzi au kuna jambo lingine ambalo liko chini ya kapeti?
Hizo kinachoendelea Uingereza pale ni chuki za kibaguzi, lakini chuki hizo za kibaguzi ambazo zamani zilikuwepo kichini chini, lakini juzi kati tarehe 29 mwezi huu wa saba zimelipuliwa na jambo moja ambalo lilifanyika. Kulikuwa na mauaji ya wasichana wadogo, watoto wa kike ambao walikuwa kwenye tamasha la mwimbaji moja, tamasha la kudansi. Kwa hiyo kulitokea mauaji, watoto walichomwa na visu, watoto watatu na wengine takriban 11 walijeruhiwa. Sasa hiyo kitu ndo ilileta mtafaruku mkubwa sana, na kwa sababu ya kuleta mtafaruku ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na fununu kwamba aliyesababisha vifo vya hawa watoto ni mhamiaji kutoka nchi za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hizo fununu zilisambaa sana mtandaoni, watu walikuwa wanaisambaza sana. Kwa hiyo hiyo habari ya kwamba mhamiaji kutoka nchi za Mashariki ya Kati amewaua watoto kwa kuchoma kisu ndo ililipua chuki ambayo imekuwa imeshatawala kwenye mioyo ya watu wa Uingereza ambao wanaonekana wao hawakubaliani na jinsi ambavyo watu wanatoka kutoka nchi za Mashariki ya Kati wanahamia katika nchi yao ya Uingereza, wanahamia kutoka nchi za Amerika Kusini, wanahamia kutoka nchi za Afrika kuja nchini kwao. Wenyeji wa Uingereza wamekuwa wakiwa na chuki, lakini sasa chuki hizo juzi kati zimegeuka kuwa vurugu baada ya hicho kifo ambacho vifo ambavyo vimesababishwa na mhamiaji mmoja ambaye alikuwa anadhaniwa ametoka katika nchi za Mashariki ya Kati. Lakini baadaye polisi nchini Uingereza baada ya kufanya uchunguzi wao ikagundua kwamba zilikuwa ni taarifa za uongo ambazo zimesambazwa katika mitandao ya kijamii ili kwamba lengo lao la kuhakikisha la kufanya vurugu dhidi ya wageni kutoka nchi za Mashariki ya Kati na kutoka Asia kwa ujumla na Afrika zifanikiwe. Lakini polisi baadaye walisema kwamba mtu aliyesababisha mauaji ya watoto katika tamasha la mwimbaji mmoja maarufu nchini Uingereza katika mji wa Southport ni mkazi ni raia wa Uingereza ambaye ana asili ya Rwanda, anaitwa Axel, raia wa Uingereza, lakini amezaliwa nchini Uingereza kabisa na ana raia wa Uingereza, kwa hiyo sio mhamiaji. Kwa hiyo baadaye ndio ikawa ni kwamba baada ya kutokea kwa hiyo taarifa kutoka polisi, lakini bado maandamano na vurugu zikaendelea kuwepo. Waingereza wale wa asili wamekuwa wakishambulia makazi ambayo inatunza wahamiaji kutoka nchi mbalimbali, wamekuwa wakishambulia maduka na biashara za watu kutoka nchi za Asia, na vurugu hizo zimeendelea kusambaa katika miji mbalimbali Uingereza, kutoka miji mbalimbali London, Newcastle, mji wa Southport, mji na Brentford, miji mingi ya Uingereza kumekuwa na hizo vurugu ambazo zimeendelea. Lakini kwa Watu wenye asili ya Asia sasa Waarabu nao wamereact, wamekuwa wakitembea na visu mtaani, wamekuwa wakitembea na panga, wamekuwa wakitembea na silaha za jadi wakiimba Allahu Akbar, na wao wakidai kwamba jamani, nyie mmetuharibia nchi yetu kule nchi za Syria na nchi za Lebanon kule, wanasema Uingereza nyie mmetuharibia, sasa na sisi tumekuja tunataka tuchukue nchi yenu. Kwa hiyo ni vurugu ambazo zimesababishwa na chuki ambazo Waingereza wanayo dhidi ya watu kutoka Mashariki ya Kati, lakini pia watu kutoka Mashariki ya Kati wamekuwa na kwao ambao wakiyabeba mioyoni kuhusu jinsi ambavyo Uingereza ikishiriki katika kuharibu nchi za Mashariki ya Kati, hasa Afghanistan kule Syria, Lebanon na nchi zingine za Mashariki ya Kati ambayo Uingereza imeshiriki kupitia NATO kuleta labda ambacho wao wakiita amani, lakini kwa tafsiri ya watu wa Asia imekuwa ni kuleta political instability au tunaita ni hali ya kutokuwa na utulivu wa kisiasa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji wa Come TV Tanzania, kwa ufupi, sababu kubwa ndo hiyo, ni mauaji ya mabinti ambayo yamelipua chuki za kidini, chuki za kirangi ambazo zimekuwa zikiendelea nchini Uingereza.
Sawa, asante sana Sadiki. Labda la kumalizia kwamba pengine watu ni wengi kiasi hicho kutoka mataifa kiasi kwamba mpaka wanaleta vurugu hizo na kushindikana na baadhi ya watu kutoa watu wao katika balozi mbalimbali.
Vurugu ni kubwa, sio kwamba ni kidogo. Vurugu ni kubwa, na watu kutoka Mashariki ya Kati na watu kutoka nchi mbalimbali nje na Uingereza, kutoka Afrika na Amerika ya Kusini, wako wengi ambao wako nchini Uingereza. Wengi wanafanya shughuli za kibiashara, wengi wanafanya mambo mbalimbali.
Labda nifafanue vizuri hapo. Yaani ninachomaanisha ni kwamba ule uraia ambao walionao pale wale watu ambao pengine wametoka kwenye mataifa mengine umekuwa na athari kubwa sana kwa upande wa nchi ya Uingereza.
Unaweza ukasema kumekuwa na athari upande wa chanya na upande wa hasi, kutegemeana na vile ambavyo unatafsiri. Kwa mfano, ukiangalia watu kutoka nchi mbalimbali kutoka Mashariki ya Kati wamekuwa wakifanya biashara pale nchini Uingereza, na kama wanafanya biashara maana yake ni kwamba wanachangia katika kuongeza kipato cha taifa. Lakini kwa upande mwingine Waingereza wao wanatafsiri ni kwamba wanataka kuifanya nchi yao kuwa nchi ya Uingereza kuwa nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo kumekuwa na athari za pande mbili. Ni kutegemeana na unatafsiri kutoka wapi, lakini kiujumla lazima kuna athari chanya na athari ambazo ni hasi katika nchi ya Uingereza ambayo imeletwa na wahamiaji hawa kutoka nchi za Afrika, Asia na Amerika Kusini. Tukiangalia wahamiaji wengi kutoka nchi za Afrika wamekuwa na manufaa kwenye michezo. Sasa ukiangalia kwenye riadha, wanariadha wengi na wanamichezo wengi ambao wanawika duniani kutoka nchini Uingereza ni wale ambao sio wa asili ya Uingereza, ni wale ambao wametoka nchi za Afrika na nchi za Asia na kusini mwa Amerika. Kwa hiyo kumekuwa na athari chanya na athari hasi, lakini Waingereza wenyewe, Waingereza wale ambao tunaita wenye misimamo mikali au tunasema wale conservative, wanaamini kwamba uhamiaji na wahamiaji kutoka nchi za Asia na Mashariki na Afrika kwa ujumla ni tishio kwa ustawi na uendelevu wa utamaduni wa mzungu au tunasema utamaduni wa Kiingereza ambao wao wanaona kama una tishio, kwa sababu wale Waarabu kutoka nchi za Asia wao kwa wao wanataka zile sheria za Kiislamu ndio zitumike kwenye miji ambao wao wanakaa kwa wingi. Na hiyo kitu Waingereza wanasema sasa ni hatari kwa ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo kuna athari za namna hiyo, ndugu mtangazaji wa Come TV Tanzania.
Sawa. Sasa unaiona wapi kama mchambuzi sasa Uingereza na pengine maamuzi yatakayochukuliwa kuanzia sasa?
Polisi wamekuwa wakichukua hatua, wameshakamata waandamanaji na wanaofanya vurugu, sasa hawa wa Kiingereza ambao wamejaribu kufanya vurugu dhidi ya wageni kutoka nchi mbalimbali. Lakini pia hali hii kwa mimi ninavyoiona, bado kwa namna ambavyo polisi wanafanya kukabiliana kwa nguvu na waandamanaji bado haiwezi kuleta matokeo chanya, kwa sababu bado kitu ambacho kiko ndani ya wananchi wa Uingereza wale wahafidhina wa Kiingereza ni kwamba hawapendi wahamiaji kutoka nchi za Asia waje nchini kwao. Lazima nchi ya Uingereza iangalie sera zake za uhamiaji na mambo mengine, ili kwamba kuhakikisha nchi yao labda inabaki salama, au labda watafute namna nzuri ya kuishi vizuri na hawa watu ambao ni wahamiaji wanaotafuta makazi kutoka nchi za Za Mashariki ya Kati. Vinginevyo nchi ya Uingereza itaanguka, itakuwa ni nchi ambayo itabaki kwenye historia tu kwamba nchi ilikuwa kubwa, lakini itabomoka kwa sababu maandamano haya sio salama, ni maandamano ambayo sio ya amani, ni vurugu na fujo nyingi ambazo zinaendelea katika mitaa mbalimbali. Watu wanatembea na visu, watu wanatembea na mapanga, watu wanatembea na marisasi, watoto wanauawa huko kwenye shule mbalimbali, raia wanauawa, ni chuki za kidini zinaendelea. Na utashangaa nchi kama Uingereza na ustaarabu wake, watu wanagombana kwa udini, kwa ukabila na mambo mengine ambayo tulitarajia tuyasikie nchi zingine ambazo zina ustaarabu mdogo. Kwa hiyo tunaitarajia Uingereza isipofanya kurishafu vizuri, kutakuwa na madhara makubwa sana ambayo yatatokea.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Pengine tukipata muda mwingine tutai nani zaidi ndani, tutaichunguza ndani zaidi kinachoendelea Uingereza.
Asante sana, tuko pamoja.